Shida. Maana mimi naona watoto. Eh? Eti amina. Amina nini? Kama umeolewa. Kuna shida ya kiroho. Ninaona kuna spirit inakuja kukutana na wewe. Alafu ninaona watoto wanazaliwa. Huwa unakutana na hali ya kuwa unafanya mapenzi kwenye ndoto. Relax, ndio maana huwa usiulize maswali hapa, nimekuuliza unaelewa. Ah, mbona umefikiria sana kati wewe ndio? Ndio. Ndio hapana.
Ndio.
Sasa hayo tu mapenzi yana watoto. Unaona watoto wawili. Sawa. Na hii cases kama tuwezi kuishughulikia sasa hizi, maana yake ukija kuingia kwenye ndoa kutakuwa kuna shida wewe kuweza kukaa kwenye ndoa. Alafu pia shida itakuwa kwenye eneo la watoto. Unaitwa nani? Ziada. Kasiana. Sio wewe una uhusiano na yule njoo wewe come, njoo wewe njoo. Wewe. Ah, kimbia. Wakati naongea na wewe nikaona malaika wananionyesha huyu. Hamfahamiani? Wewe mtoke hapa. Ah, ulikotokea huko asili ya kwenu. Eh?
Njombe.
Wewe?
Njombe. Njombe.
Wakati namhudumia huyu nikaona malaika anaonyesha huyu. Mungu anaenda kukusaidia. Sawa? Anaenda kukusaidia.
Amina.
Anaenda kukusaidia. Sasa hizi naenda kukuombea hii roho itoke. Kuna vitu sana vingi vitafunguka.
Amina.
Kwa sababu kuna vitu ambavyo adui wanavipanga. Amen. Ondoka. Leo. Ndio, ondoka, ondoka, ondoka kwenye maisha yake. Fanya haraka, ondoka kwenye maisha yake, ondoka. Ondoka kwenye maisha yake, fanya haraka. Ndio, toka kwenye maisha yake kabisa. Ndio. Ledo soprakia sia. Delegedomosia. Ndio. Lede salagadamo. Ondoka, ondoka, ondoka. Toka, toka, toka. Huyu hatakuwa na watoto wa kipepo. Ndio. In the name of Jesus. Shika sehemu zake za siri. Kandamiza moja, kandamiza, kandamiza. Kandamiza, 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 kandamiza. Kandamiza, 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 kandamiza.